Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu. Hili ni somo jingine ambalo linaweza likakusaidia kutokubali au kupokea mawazo mabaya yanayotoka kwenye upande wa pili. Na hasa mawazo haya hujaa ndani ya moyo wa mtu. Nina imani somo hili linaweza likabadilisha mawazo yako, maisha yako pia kwa kiasi kikubwa. Biblia inatuambia kwamba awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Je, wewe umekuwa ukiwaza mawazo gani juu ya tatizo ulionalo? Wengi wanapopata tatizo huanza kuwaza kwa upana mkubwa, na wakati mwingine wanaona matatizo ni makubwa kuliko Mungu, na wanaanza pia hata kutegemea nguvu hizo hizo zilizopandikiza mawazo mabaya. Unaenda kuziomba tena hizo nguvu zikusaidie. Nataka nikuulize, ni aina gani ya mawazo yaliyoko ndani ya moyo wako sasa? Unawaza nini juu ya matatizo unayoyapitia? Je, unajua jinsi ulivyo sasa hivi ndivyo unavyowaza? Tatizo ukilihifadhi na ukaanza kuliwaza, linajitengeneza, unafanana na tatizo. Mtu kabla hajafunguliwa huwa anabadilika hata sura, kwa sababu awazavyo moyoni mwake ndivyo alivyo. Ile appearance yake, muonekano wako ndivyo unavyofanana ndani ya nafsi yako. Na pia yale mawazo mabaya ndio yanayokupelekea utende kulingana na jinsi unavyowaza. Ile reaction au matokeo ya kile kinachoonekana nje ni kile kilichoko ndani yako. Na leo yawezekana ukapona mawazo ulionayo yanayopandikizwa na mamlaka za giza. Matatizo mengi ambayo watu yanawapata yanategemea jinsi wanavyowaza. Nataka leo Mungu asafishe moyo wako, akutakase, ili usiendelee kuwaza vibaya ukafanana na mawazo yaliyoko ndani. Haleluya. Na somo hili ni somo la ushauri. Mara nyingi tumekuwa tukiona watu wakija mbele kuombewa, na tunapowaombea kulingana na walivyokuwa, imani walizozipokea, mapokeo wanayoyaishi, tabia zao za asili walizonazo, mienendo na maisha na mazingira walioyaishi, hayampi mtu nafasi kukubali kwamba amepona au kapokea. Anabaki hivyo hivyo na tatizo lake. Kadiri anavyowaza juu ya tatizo lile, tatizo linapata nafasi ya kumtawala zaidi, na hata asipokee nguvu ya uponyaji kwenye maisha yake. Uponyaji ni imani. Unapoamini kwamba mimi nimepona au tatizo limeisha, haliwezi kukaa kwa sababu uliwazi tena lile tatizo.
Watu wengi wanawaza matatizo, alafu yale matatizo yanawavaa, wanafanana na matatizo. Kwa hivyo usiwaze juu ya tatizo likakuvaa ukawa kama tatizo. Mmenielewa? Usiwaze tatizo likakuvaa ukafanana na tatizo, maana tatizo linafanana mawazo yako, na lile ndilo linalotoa muonekano wako, sura yako na aiba yako, ile self appearance yako. Na tutakapoomba nitakufundisha polepole ili uelewe tatizo lako linatokana nini. Ulikuwa umeshapona, ugonjwa umerudi. Ulikuwa umeshaacha kuvuta bangi, umeanza kuvuta au kulewa au kufanya matendo ya giza. Ni kulingana na jinsi unavyowaza ndio umbile lako, na matokeo ya lile umbile lako ndio yanayochangia kutenda unavyofanana. Haleluya. Kwa hivyo nini unachokiwaza sasa? Je, ulivyo sasa ni kutokana na mawazo yako uliyokuwa unayawaza jana au leo asubuhi? Je, mawazo yako ndio wewe mwenyewe? Haleluya. Mimi unavyoniona sina haraka na jambo. Hata kama jambo ni kubwa, haliwezi kunipelekea kuwa na haraka au kusikia mshawasha moyoni au kuhamasika juu ya kitu. Watu ambao wana hisia kali hufanya maamuzi ambayo sio sahihi kwa sababu wanafikiri miemko na zile shauku za kutaka kuona matokeo ndicho wanachokipiga thamani au value ya kile ambacho wanatarajia kukiona. Kumbe sivyo itakavyokuwa. Na kama una mategemeo makubwa, matumaini makubwa juu ya jambo, lakini wewe unavyowaza ni tofauti na jinsi unavyotarajia kupokea, sio rahisi ukapata matokeo. Haleluya. Hapa nazungumza na mtu mmoja ambaye ana uelewa wa kile ninachofundisha. Sijui kama mnanielewa, na sio vizuri mnielewe, basi mbaki hivyo hivyo msinielewe. Jinsi ya kupambana na mawazo mabaya. Na hili limekuwa ni tatizo kubwa sana la Wakristo. Ukiwaza sana juu ya mambo ambayo unayategemea kuyaona au kuyawaza, hupati matokeo na jinsi unavyowaza. Kwa nini? Ni muhimu sana ufatane na mimi kwenye somo hili, na imani itabadilisha maisha yako. Nataka nianze hivi. Nguvu za giza ni namna ambavyo ule ulimwengu mwingine ambao unapinga, ni ulimwengu pinzani wa kila ambacho Mungu amekiahidi kwetu au amekikusudia kije kwetu. Unajua Mungu amemweka mwanadamu kama mfalme hapa, kutawala, kutiisha, kula mema ya nchi akiwa hapa. Ule ulimwengu mwingine wa giza unaweza ukaingiza mawazo tofauti na kile ambacho Mungu alikisema kwako kwa ajili yako. Ukisoma Biblia inazungumza habari ya magonjwa au maradhi aliyaruhusu Mungu ili yawapate watu kama kuwaadabisha, lakini hayakuwa maisha yao kuugua, ilikuwa ni adhabu kwa watu. Leo mawazo ya kila Mwafrika, kila mzungu, kila mwananchi, mtu au wanadamu wanajua magonjwa yamekuwa ni kawaida. Watu wanawaza juu ya magonjwa, wanawaza juu ya matatizo mbalimbali na kutafuta suluhisho la magonjwa walionayo. Inawezekana ni mawazo Pandikizi yanayotokana na ule ufalme mwingine wa giza. Leo tutashughulikia swala la mawazo ambayo yanapandikizwa ndani yako ili usiwe na imani kwa Mungu. Haleluya. Na mara nyingi adui amekuwa akitumia watu ili kuweza kufanya kazi yake kwa urahisi zaidi, kinyume na imani uliyoipokea. Ukishaokoka ukatoka kanisani, utakutana na wapinzani wako ambao adui atawatumia kukusema vibaya, pengine kukatisha tamaa juu ya imani ambayo umeipokea, na watakwambia kila siku wewe kwenda kuomba utakuwa maskini. Hayo ni mawazo pandikizi ambayo shetani anayaweka ndani ya watu ili wakushambulie. Na kama wewe una imani, basi unaweza ukaamini juu ya kile wanachokisema. Watu waliokoka ni wanadamu sawasawa na wale wengine wanaoishi duniani. Ukituangalia hapa tukiwa barabarani, huwezi kujua kama mtu huyu ameokoka. Ni kweli sio kweli? Tunaishi kwenye nyumba za kupanga, tunapanda baisikeli, bodaboda, bajaji na magari ikiwezekana. Tunatembea barabara hizi hizi wanazotembea wao. Tunaishi kwenye mazingira yao. Tunakula chakula kama wao. Maduka wanayokwenda ndiyo tunayokwenda kuhemea. Soko yale yale. Lakini tofauti ya mtu aliyeokoka ni yule ambaye anawaza kulingana na imani yake anayoiishi, inayomuongoza. Kitabu cha Warumi sura 10 mstari wa 9 anasema, kwa maana ukimkiri Yesu ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako utaokoka. Ukienda ule mstari wa 17 anasema, imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sisi wote hapa hatuwezi kujiongoza, kujitawala na tukaendelea kumwamini Kristo kama hatujasikia neno la Kristo. Lazima tuanze kuwahubiri neno la Kristo ili lizae imani itakayotuongoza tufanane na Kristo. Na kama tulikuwa na matatizo kwenye maisha yetu yataondoka kwa sababu tuna neno la Kristo lililozaa imani, na hiyo imani ndiyo nguvu yetu ya kushinda mawazo mabaya. Amen. Amen. Kwa hivyo, kwa maana ukimkiri Yesu na kuamini moyoni mwako kwamba Yesu ni Bwana, utaokoka. Kuna kukiri moyoni na kuna kukiri kwa kinywa. Kuamini moyoni na kukiri moyoni. Hivi ni vitu vinavyozaa imani. Maana tunaposikia neno la Kristo linatuonyesha kabisa kwamba Kristo yuko hapa na yuko tayari kushughulikia tatizo langu. Sihitaji kuwaza nje ya kila ambacho Bwana amesema. Biblia inasema yeye huwaponya na taabu zao. Ulituma neno lake na kuwaponya. Jioni ya leo Mungu atalituma neno lake likuponye hayo mawazo mabaya yanayotokana na mamlaka za giza. Amen. Na tunamwona Mtume Paulo akionyesha imani juu ya mwana wa Mungu Yesu, na anaelezea tunapoipokea hiyo imani baada ya kukiri kwa vinywa na kuamini mioyoni mwetu, kinachokuja kuzaliwa ni imani, ili iweze kufukuza yale mawazo mabaya. Labda nikwambie kitu ambacho hujui. Ugonjwa wowote ni mawazo. Ugonjwa ni nini? Ukiwaza Kama nilivyotangulia nikasema, ukiwaza tatizo linakuvaa lile tatizo, unafanana na tatizo kwa sababu unawaza kama tatizo. Kwa hiyo tatizo ni kitu ambacho kiko kinyume na wewe au maisha yako. Unachotakiwa ni kuamini juu ya imani ya mwana wa Mungu iokoayo au inayoweza kukuokoa. Kwa hivyo magonjwa ni mawazo mabaya yanayotoka kwa adui au mamlaka ya giza. Ugonjwa kama ugonjwa haupo. Sema ugonjwa kama ugonjwa haupo. Unapopokea wazo kwamba ninaumwa, nafsini mwako paka kubali kwamba unaumwa, tayari adui anapata nafasi ya kupandikiza mbegu za maradhi au magonjwa, kwa sababu ni roho, ni kitu kinachotoka kwenye ulimwengu mwingine kuja kwako, maana kuna mtu aliyekikaribisha kutokana na kila anachokiwaza. Ayayayaya. Haleluya. Ukikataa magonjwa sasa hivi ukasema mimi sitaugua, lile wazo la kuumwa au kuugua linaondoka, maana hutaliwaza, halitapata nafasi ya kukuvaa ukafanana na hilo tatizo na ukaonekana ukiwa na matatizo. Angalia mtu ambaye anakubali juu ya matatizo, angalia sura yake. Kwanza anaonekana ni mfu. Siku moja nilikuwa nafundisha juu ya wafu wanaotembea. Lile somo Mungu akinipa nafasi nitakuja kulirudia. Unajua unaweza ukawa umekufa lakini watu wanakuona umevaa gauni au suruali. Kwa sababu ndani ya moyo wako unawaza kufa kufa. Unaanza kuota vinyweleo, unaanza kuota chunusi, unaanza kusikia tumbo, unaanza kusikia vichomi. Ni mawazo umeyakaribisha. Kwa hiyo unapowaza ndivyo vile vitu vinachukua nafasi ya kukuvaa. Mapepo kama mapepo hayawezi kuja kama hujawaza kulingana na mapepo yanavyofanana, au majini hayawezi kuja kudominate kwako yakakaa yakachukua nafasi ya kukunyonya damu yako kama una mawazo ya majini majini. Awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Jinsi unavyowaza ndiyo sura yako itakavyofanana kulingana na tatizo uliolikubali. Na leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mawazo mabaya uliopandikizwa juu ya tatizo yakiondoka, umepona. Hii mikono tunayoiweka ni ushahidi. Hii mikono tunayonyoosha kwako ni ushahidi. Kinachoponya ni kile kilichoko ndani ulichokipokea kutokana na neno la Kristo, utakalolisikia kwamba mawazo ndio yanayoleta matatizo ulionayo. Watu wengi hapa wenye watoto wanaoleta wagonjwa, anainuka usiku usiku, mgonjwa wangu tatizo limemrudia. Unamwambia mimi nifanyeje? Piga maombi hata dakika 2. Sipigi mimi maombi. Kama wewe hujaamini kwamba mgonjwa wako amepona, mimi hata kama ningekesha nikafunga na kuomba kwa ajili ya tatizo la mgonjwa wako, haponi. Imani yako ndiyo itakayosababisha mgonjwa huyo tatizo liondoke. Kama unaona mgonjwa wako ana tatizo hapa, hata mimi ningelala naomba hapa, nikakesha humu namuombea, haponi. Wewe unaona nini juu ya mgonjwa wako? Maana yake kile unachokiona ndio mawazo yako. Kama unasema hajapona, kifafa. Na unasema mgonjwa wangu bado hatapona, hata kama kesho mpaka kesho kutwa na Jumapili haponi. Lakini ukisema mgonjwa wangu keshafunguka na amefunguliwa, ukaanza kushangilia na kusema asante Yesu kwa kumponya. Kuna watu hapa anakuja, baba, mimi sijaingia bridi, nina miezi 3. Ni mawazo. Kajifunga mwenyewe kulingana na jinsi anavyoona tatizo kwamba ni kubwa. Tunaweka mkono, baada ya siku 2 anasema tayari nimeingia.
Kwani hiyo damu ilikuwa ni mimi nimeikaa nayo? Wewe ndio ulizuia isitoke. Mawazo mabaya yanayopandikizwa ndani yako. Hata ukimwi niwaambie, haupo, ni wazo lako la ukimwi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ayubu, kile unachokiogopa ndicho kinachokuja kwako na ndicho kinachokuwa uhalisia wa kile ulichokuwa unakiogopa. Ukiogopacho ndicho kikuijiacho na ndicho kitakachokuja kukaa ndani yako. Jioni ya leo, acha kuogopa chochote. Ukiwa na mawazo mabaya ya kupandikizwa au kupandikiziwa. Kuna watu hapa nawaambia, acha kukaa nyumbani kwa baba yako. Umeshakuwa mtu mzima. Anaanza, oh, unajua wazazi wangu watapata tabu sana wakifa. Kwa hiyo watapatia tabu sana kaburini. Ukiamua kujichomoa, ukasema mimi maisha yoyote nitakayokutana nayo nitakabiliana nayo. Siogopi maisha mimi, ninakwenda vyovyote, napambana nayo kivyovyote, nakuja kivingine. Yale mawazo ya kuogopa na kuendelea kukaa hapo watakugeuza kama chapati tu. Haleluya. Na tunaona kwamba adui anawaandama hasa watu waliookoka, na kwa sababu hawajawa na neno la Kristo ndani yao lililozaa imani. Unajua kuna tofauti ya kuja hapa mbele kulikiri jina la Yesu kwa kinywa, na kuna tofauti ya kuamini moyoni. Kuna kukiri kwa kinywa na kuamini, vitu vingapi? Tofauti. Mimi nikiamini kwamba siugui na sitaugua, siwezi kupata huo ugonjwa, siwezi. Hata korona, ukisema hakuna korona haitakuwepo, kwa sababu ni mawazo ya kupandikiza. Hata ukimwi ni mawazo ya kupandikiza. Nilipokuja hapa nilisema hivi, na watu walinichukia. Nikasema hivi, sijaja kuzika mtu hapa. Nilisema kabisa kwamba mimi nimekuja kuzika. Hapana, kama Mungu angenituma kuja kuzika, nisingekuwa na sababu ya kuingia redioni usiku na mchana kuombea watu. Ningewaacha wafe, alafu kazi yangu mimi ni kuwazika. Nilisema sijaja kuzika, nimekuja kufufua. Kwa hiyo akili yangu na mawazo yangu ni kuwafufua, sio kuwazika. Na nisingependa kuhudhuria misiba, kwa sababu sio kazi yangu, na wala misiba sio sherehe, na wala sio sifa kwa Mungu. Watu waliokuwa wameahidiwa kufa au wamepangiwa kufa wasife, wapone, ili sifa na utukufu zimrudie nani? Zimrudie Mungu. Kile unachokiwaza ndicho kinachokuwa uhalisia wako. Wewe ni mzima katika jina la Yesu. Na ndio maana tunasema pokea uzima, uwaze uzima, usiwaze tatizo. Uwaze uponyaji, usiwaze matatizo. Makanisa mengi watu hawajui, wamefungwa vitambaa vyeusi. Wanaambiwa mambo machache tu, acha dhambi uende mbinguni. Basi. Dhambi inaachwaje? Nauliza, dhambi inaachwaje? Ni kama ulikuwa umekalia kitu unakiacha au ni kama unavua nguo unaiweka pembeni? Dhambi ni mawazo. Dhambi ni nini? Ni mawazo. Ukisema sina dhambi na sitakuwa na dhambi na siwazi mawazo ya dhambi, hayatakuijia. Lakini mi kama nitakuwa nahubiri kila siku dhambi, watu watajaa kile unachowahubiria, maanake ni mawazo, unawapandikizia mawazo ya uharibifu. Haleluya. Mara nyingi Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na hawa watu ndio shetani anaowatafuta. Kwa nini anawatafuta mchana na usiku? Ili wasijue Kila ambacho Mungu amewaahidia kitimie, wala kusudi la Mungu lisitimie kwa sababu anawapandikizia mawazo. Sisi kwa kuwa tunaishi katika ulimwengu mbili, kuna ulimwengu wa mwili na pia tunaishi kwenye ulimwengu wa roho aliko Kristo. Biblia inasema uhai wetu umefichwa ndani ya Kristo Yesu. Kama wewe uhai wako umefichwa, unawezaje kuonekana kwenye ulimwengu wa giza? Swali. Kama uhai wako umefichwa, shetani anawezaje kupata nafasi ya kukushambulia wewe ambaye uhai wako umefichwa ndani ya Kristo Yesu? Siku moja nilikuwa nafundisha nikasema, mtu mmoja aliweka panzi kwenye chupa. Kama mnakumbuka ule mfano. Aliweka panzi kwenye chupa. Chupa nyeupe zile za pipi nyeupe kama mnazikumbuka, za vidonge kubwa hivi tamu tamu zina kaharufu kazuri. Sasa yule panzi akamuona jogoo, anaanza kudonoa donoa ile chupa. Panzi kwa akili yake akajua nitaliwa, mimi niruke kwa sababu nina mabawa, nikichomoka hapa huyu kuku hawezi kunidonoa. Kwa sababu alikuwa ameisha kaa ndani ya ile chupa, amekosa nguvu. Alipoanza kuruka kwa akili yake kwamba mimi nikiruka nitamwacha. Wakati anaruka jogoo, kwa sababu alikuwa na hamu sana ya kula huyo panzi, kwani alifika mbali. Unapojiondoa kwenye ulinzi, unataka kutoka nje ya ulinzi kwa sababu ya mawazo ulionayo kwamba pengine ulindwi. Na tunapokaa kwenye ulimwengu wa mwili tunaona mambo mengi ambayo yanachangia kuonekana kama sisi hatulindwi. Tunataka kutoka ili tukimbie. Siku moja nilikuwa nafundisha nikasema, usikimbie matatizo. Usiyakimbie kwa sababu matatizo hayakimbiwi. Jaribu kutoka hapo uende Rwanda au Burundi, hata Marekani. Ulikuwa labda hapa ni mkuu wa wilaya, ukienda Ulaya unaenda kuosha vyombo na kufagia viwanja vya watu. Wewe hapa ulipo unapewa heshima. Ukitoka ukaenda nchi nyingine utaonekana wewe ni kibarua fara tu. Heshima huwezi kuipata nje ya nchi yako. Sisi hapa tunapata heshima kwa sababu tuko kwenye ulinzi wa kimungu. Aya, ya. Toka uone. Toka. Nenda kakae nje ya ulinzi huu. Kwa hiyo mawazo yako yasikupelekee kuona kama Mungu hawezi. Ni muhimu kukumbuka kwamba watu wengi wa Mungu wanakumbwa na magonjwa ya ajabu sana, ama ambayo yanaweza yakafahamika lakini yasifahamike, na pengine yakakosa hata tiba ya kuyaponya kwa sababu ya kutojua kwamba Mungu alishasema kwa kupigwa kwake wewe umepona, kwa kupigwa kwake mimi nimepona, kwa kupigwa kwake mimi nimepona, wewe umepona. Unasubiri muujiza wa mtu ili akutendee muujiza mtu. Uamini kwamba tayari ulikwisha pona. Hapa ni kuja kuweka ushahidi, kuthibitisha kwamba ulikuwepo, ukasikia na ukaamini, kwa sababu ulikuwa hujui lile tatizo lako limeanzia wapi. Unapojua tatizo lako limeanzia wapi, tayari lile tatizo linaondoka. Haleluya. Wangapi wanaamini leo wamepona? Yaani kabla hujatoka nyumbani, ulipoanza kuwaza kwamba mimi naenda Elbetheli, nyumbani kwa Mungu. Yaani ulipoanza kuwaza kesho kesho mimi naenda, na ukapasi nguo yako ukafua. Pengine ulikuwa unapasi ukalalia kwenye mto, ukaikunjua, ukapiga pamba, ukaja hapa, tayari umeshapona.
Usifikiri uponyaji unafanyika hapa. Uponyaji unaanzia wapi? Pale ulipowaza kwamba mimi naenda wapi? Kwa Mungu. Huku duniani nimepigwa, nimepigika, yatosha. Sasa ninaenda kushitaki ili tatizo liniachie. Ulishaachiliwa zamani. Na kuna watu hapa wao wamegeuka kuwa vikapu vya kubeba mapepo. Yaani kila siku lazima aanguke. Maana yake yeye anaona ni sifa kubeba mapepo. Si mnaona hapa? Yaani wao kupona hawataki. Yaani mkianza kuomba tu kamwagika. Anakuambia nilikuwa kaburini, nilikuwa shimoni. Yaani hayo ndio mawazo yake yalivyo. Mwingine anaota sijui ndoto gani na anakabwa. Ni mawazo yako. Haleluya. Unapokumbwa na magonjwa ya ajabu kwenye maisha yako, hasa yale magonjwa ambayo hayana tiba kibinadamu. Wengine wanakutwa na matatizo mbalimbali kwenye masomo, kama watoto. Mtoto anaacha kusoma, anasahau. Tatizo limeshaingia hapo. Anawaza nini? Ukianza kuona unakimbizwa. Nani aliwahi kuota anakimbizwa? Sio kuota, anahisi kwamba kuna watu wanamfukuza. Yaani ile hisia tu, unaona? Hisia tu kwamba kuna nyoka, kuna simba, unasikia na nywele zinasisimuka, unawaza kwamba kuna kitu kinanifuata. Biblia inasema mtu mmoja alikuwa anaita wenzie, jamani, utani tu. Jamani, njoo mniokoe, kuna simba, kuna simba. Yaani ni kama aliwaita kwa sababu alikuwa anawaza simba, anadhani anapowadhihaki wenzake ili watoke waache shughuli zake waje kumwangalia ili awacheke. Simba wakatokea kweli. Unachokiwaza ndicho kinachotengeneza tatizo. Usikubali kuwaza chochote, kama ni kushindwa kwamba mimi sasa maisha yamenishinda, bora nife. Na utakufa kweli, kwa sababu ulishajihukumu kufa. Uliwaza juu ya kifo. Na kuna watu wengine anajiona kabisa ananuka mauti. Leo hutanuka mauti. Futa hilo wazo. Futa. Wengine wanadhani walilogwa. Sio uchawi, sio kila kitu ni uchawi. Wewe ndio unajitengeneza hivyo kulingana na jinsi unavyoona lile tatizo, unalikuza. Hakuna mwanamke asiyezaa, nikwambie, hayupo. Mungu asinge kuumba kuwa mwanamke. Hayupo. Unakubali, unakataa? Mnakubali kwamba kila mwanamke anaweza kuzaa? Wangapi wanaamini au hawaamini? Wanaoamini kwamba wanaweza kuzaa waamini. Wewe uamini kwamba huwezi kuzaa eh? Kama Mungu amekupa tumbo la uzazi, na kwa kuwa wewe una mawazo kwamba mimi nimeshaitwa mgumba tasa, mimi huwa sizai, utazaa hata kwa lazima. Hata nakwambia hivi leo, hata kwa lazima utabeba mimba, hata kwa lazima. Nilisema hivi, unapokwenda kwenye site yako, kiwanja chako, unaona nini? Wengine wanaona miba, manyasi, miti. We ona jengo, ona mimba hapo ulipoona ukinyonyesha, ona. Kile unachokiwaza sana ndicho kinachotengeneza uhalisia wa kile utakachokwenda ukipokea. Lakini kama unaona matatizo, miba, unaona miti, unaona manyasi, yatakuzalia hayo mamiba, yatakuzalia hayo manyasi. Ona kitu kimeisha kuwa. Hiyo ndio imani. Imani ni hakika. Ni hakika ya mambo yanayokwenda kutokea. Imani ni bayana, ni kitu kilichokuwa wazi. Sisi hatutarajii kuwa na imani. Tunayo imani ya mwana wa Mungu ambayo inakaa ndani yetu. Tunaanza kuona vitu kabla havijawa.
Mimi ninapoambia tarehe 28 tunazindua, sina hata chombo hata hiki. Nimeshatengeneza studio, imekaa tu na taa zimo na viyoyozi vimo na carpet shaweka. Lakini ninaamini na nimeshaona vyombo vipo. Naona watangazaji wanatangaza siku hiyo, naona TV zinaruka, naona watu wamejaa pale. Ninaona kwa sababu ninavyowaza kile kilichoko ndani yangu ndicho kitakachokuja kutengeneza iwe siku hiyo itimie. Wewe unaona nini? Unawaza nini? Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo atakavyokuwa. Wana wa Mungu, hakuna kitu kizuri ambacho Mungu anakiangalia kwenye moyo wa mtu kama imani. Sio mawazo. Mawazo ni kitu kidogo ambacho Mungu anakifanyia kazi, lakini anachokifanyia kazi kikubwa ni imani. Na leo uwe na imani inayozaa vitu. Haleluya. Labda nikuambie kitu. Ni lazima ukumbuke kwamba jambo lolote linalotendeka kwenye ulimwengu wa mwili linakuwa limeshatokea kwenye ulimwengu wa roho. Wewe kuwepo hapa tayari ulishatolewa kwenye ule ulimwengu wa giza, ukawa umeandikwa kwenye ulimwengu wa nuru kwamba kuna siku tarehe 22 utakuwepo hapa, utaabudu pamoja na sisi. Tayari ilishakuwa. Kwa hiyo kile kinachotokea kwako leo kilishatokea kwenye ulimwengu wa nuru. Uponyaji wako ulishatokea miaka 2021 ilishatokea. We amini kwamba mimi tatizo langu leo mwisho. Leo acha kuwaza matatizo. Mtu anawaza hivi, kweli mimi naweza kuacha sigara? Mimi siku nilipoamua kuacha pombe na sigara ilikuwa siku hii. Na mimi nilikuwa sio mnywaji wala mvutaji, ni baba yangu tu aliniambia, mwanangu, umemaliza shule sasa onja kidogo. Akanigongea, akanipa gilasi. Ndugu, miaka 4 ilinitesa hiyo. Ungeona meno yangu kama hii, kama hii. Mwili mzima natoa harufu ya pombe, harufu ya sigara. Na nilikuwa sio mnywaji, lakini tayari nilishaathiriwa. Kila wazo ninaloliwaza kuvuta, kunywa. Miaka mingapi? 76, 77, 78, 79, 80. Nikasema naacha pombe. Alikuja mtu mmoja kutoka Mpanda, alikuwa muuza almasi. Akanikuta nyumbani kwangu, alikuwa anamtafuta jirani yangu, tulikuwa tunapanga nyumba moja, tulikuwa wawili. Akamkosa. Akasema kwa sababu nimemkosa, ngoja mimi nikanunue bia tuje tunywe. Lakini sasa kilichonishangaza, ana vidonge. Kabla hajanywa lazima ameze vidonge ili vimzuie kunywa pombe na kuvuta sigara. Nikamwambia hivi, kama wewe unatumia vidonge na hujapona, hujaacha kunywa, hujaacha kuvuta, leo mimi naacha. Nikamwambia hivyo hivyo, kunywa, akanywa peke yake. Toka siku hiyo, kabla sijahubiriwa na mtu injili, niliokoka mwenyewe kuacha pombe. Kwa sababu nakumbuka chanzo cha pombe ni baba yangu. Kwa sababu mimi sikutaka kunywa pombe wala sikuwa na rafiki yangu wa kunifundisha. Kwa hiyo unaweza ukaamua kuachana na matatizo ulionayo. Unaweza kataa hilo tatizo lisikuvae. Nilipoumwa nilikuwa na miaka 36. Kwa hiyo niliona kwamba ugonjwa ni maisha. Nimeshaokoka, nimeshakuwa mtumishi, lakini ninaamini juu ya magonjwa kwamba magonjwa yapo, Mungu aliumba. Kumbe ni ujinga ulioko ndani ya nafsi yangu. Hakuna kitu kama hicho mpendwa, hakuna. Ni mawazo, wala Mungu hajaumba magonjwa, hayapo. Ukisoma Kumbukumbu la Torati pale ile 28 yote kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 14 unazungumzia baraka tu. Lakini ukianzia mstari wa 15 na kuendelea mpaka 100 Ni laana kwenda mbele na magonjwa na mapigo na maradhi yote yote, kwa kukataa kusikia sauti ya Mungu. Leo sikia sauti ya Mungu kwamba magonjwa hayapo na wala wewe hauna laana. Hauna nini? Kuna watu hapa wanadhani wana laana. Laana ya ukoo, laana ya kabila, laana. Hakuna, ni mawazo. Kristo alituokoa na laana ya Torati. Kwa hiyo sisi hatutembei kwenye Torati ili laana ile iendelee kutawala maisha yetu. Ni mawazo. Leo mawazo mabaya yanayopandikiza mawazo mabaya yachomoke. Na tutayachomoa kwa jina la Yesu. Tutaendelea kuliitia jina la Yesu leo. Hilo tatizo unaloliona kubwa kama mlima Kilimanjaro, Yesu anasema mkiwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mtauambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, utawatii. Leo imani ndogo tulionayo tutaiambia hayo matatizo ambayo yamepaili, yameweka mbele yetu, tunayawaza, tunasema haiwezekani kuruka, utaruka tu. Miti mikubwa mikuyu tutaipanda baharini leo kwa jina la Yesu. Ni muhimu sana kujua kwamba tatizo lolote linalokutokea sasa lilishatokea kwenye ulimwengu wa giza. Chochote kile kinachofanyika kwenye ulimwengu wa giza, ardhi inajua. Wewe unaweza ukadhani kwamba ni maisha ya kawaida, kumbe kile kitu kinakuwa kimeshatokea. Wewe unakuwa haujui. Ardhi unayokaa hii tunayokaa, tunayopita, inajua vitu vyote ambavyo vimepandikizwa kwenye ulimwengu wa giza kukujia wewe, ila yule anayepandikiziwa anakuwa hajui. Leo ujue kabisa kwamba hayo unayoyaita matatizo ni mawazo, na hayo mawazo ya kwende. Sema mawazo ya kwende, ya kuache. Sio na mawazo, sio na mawazo. Wakristo wengi wa leo mara nyingi wanaona uvamizi umewatokea pasipo wao kujua, na hawajui ni nani aliyepanda hayo matatizo, ni nani aliyewavamia, kwa sababu ya mawazo. Unajua mawazo yanakaribisha vitu vibaya kuja. Hata nyumba unayokaa ukiwa na wazawaza manyoka, yani anakuja kufanya makao nyumbani kwako, na kama sakafu yako ni mbovu, yatachimbua, yataenda, yatataga mayai, yataangua mayai, yataangua vifaranga. Wewe utakuwa unalala nyoka, umelala kitandani, wao wanatembea mle ndani, anafanya makao. Si una mawazo ya nyoka na unakaa kwenye ulimwengu wa nyoka? Leo usikae huko, toka huko. Ulimwengu wa nge sio wa kwako. Usiwe na mawazo mabaya ambayo yanapandikizwa na ukayaamini. Awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Leo unawaza nini? Je, unavyowaza ndivyo ulivyo sasa? Kuna wengine wanaitwa mama siwezi. Mama, mimi ni mama siwezi. Wamo humu, ni mawazo yao. Wengine ukiwaambia kalima, mimi nilime, mimi mzuri, we mzuri. Kizuri chakula bwana. Eti kizuri ni nini? Kama sisi tunavyopenda nyama choma. Yaani ndio nzuri kuliko mtu. Mawazo yako ndio yanayokutengeneza wewe. Ukiwa na mawazo mabaya hata sura yako inakuwa mbaya kabisa. Nenda kajiangalie kwenye kioo. Siku ukiwa na mawazo mabaya utaona unafanana na nyani. Mara nyingi muovu au adui huweza kupandikiza mawazo mabaya kupitia mawakala wao wanaitwa Maajenti. Hao maajenti kazi yao ni kukuletea maneno. Wazo haliji kama hujapokea neno, na imani haiji kama hujasikia kitu. Mmenielewa? Tumesema hivi, imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Unapoambiwa neno baya, umeenda hospitali, samahani manesi na madaktari kama mpo, ninyi mnaua watu mapema kabla ya siku zao. Anasema ugonjwa huu yaani hauna tiba. Naona waza hivi nitakufa eh? Tayari wazo la kufa linaanza kuchukua nafasi. Hivi nitakufa eh? Hivi nitakufa eh? Anakuambia nipe 800,000. Sio kwambia hakuna tiba. Lakini akikwambia toa 800,000, utaenda kuuza hata kiwanja ili upate ufumbuzi wa tatizo. Lakini mimi nikikuhubiri nikasema wewe na kuhubiri kwa jina la Yesu utapona bure. Sijakutia hofu. Uamini habari njema kwamba utapona. Unaamini kwamba utakufa. Mtu ukimpa 800,000 tatizo lako litaisha, ndio unazidi kufilisika. Kakunyang'anya pesa yako, kakupandikizia mauti, roho ya mauti ndani yako, mawazo. Hujawahi kuona daktari anakuambia wewe huwezi kujifungua, njia imefunga. Baba, niombe uchungu wa kamata simu, weka mkono tumboni, njia ifunguke, tota ageuke, atengeneze njia, atoka akiwa mzima. Amen. Baada ya dakika 10, baba, nimejifungua. Muulize daktari aliyekuambia njia imefunga, na hela yako ameishachukua. Anakuambia hivi akutishe mtoto afe ili wakufanyie operation wapate hela nyingi. Kazi ya mjinga ni kuumia. Leo ujinga utaisha tu. Wana wa Mungu, matatizo tunayatengeneza wenyewe. Matatizo tunayatengeneza wenyewe kwa sababu tunapokea habari mbaya. Sisi tunakutumainisha ili upokee habari njema, ili yale mawazo yasisababishe tatizo kuwa kubwa kulikuza. Tulipokataa corona, si mnakumbuka? Nyie ni mashahidi. Tuliikataa corona hapa hapa, humu humu. Nenda hata Dar es Salaam, hutakuta watu wamevaa barakoa, ni wale tu ambao wanafanana na mawazo yao ya corona corona. Na huko kwenye maofisi yao yanayofanana corona zao. Ndio maana wanavaa. Kwanza mimi najiuliza hivi, ni jana nilikuwa da juzi, nikatembea nikaona mtu amefunga mdomo na kitambaa cha rangi ya Yanga. Yaani ile timu ya Yanga ina nani zao, barakoa zao, Simba wana barakoa. Nikasikia sauti inaniambia hivi, shut your mouth, ndio maana yake. Shut, shut. Funga nini? Usiongee, kaa kimya, mjinga we. Sitakalo kuambia ulikubali. Shut your mouth. Ndio nikapata jibu, nikasema ala, kumbe hao wamefanywa shut your mouth. Mimi mdomo wangu ubaki wazi niongee. Mungu sio mjinga ambaye hata hajatuumbia barakoa. Jiulize wewe, Mungu ni mjinga? Sasa huyu anayekuambia shut your mouth, maana yake yeye ni mjinga zaidi, na wewe unakuwa mjinga zaidi, unakubaliana na mawazo ya kijinga. Shut wa nini? Mimi siwezi kushut my mouth, ya mtaongea tu. Hivi kwa nini ujinyonge kabla ya wakati wako? Hebu jaribu kuchukua kitambaa, weka mdomoni sasa hivi. Fanya mazoezi. Funga wenye vitambaa, funga pua, funga na pua, funga na mdomo. Kaa dakika 5.
Hamtaki. Unasikia nini? Nini? Hewa chafu. Wanakupandikizia mawazo ya kifo kwamba tunakuponya, unajilinda, ni wazo. Hivi mtu avute hewa ya carbon dioxide siku nzima. Sasa nikawa namuuliza mke wangu, mbona watu sasa hivi hapa dawa hapa? Kila siku 500 500 unaipata wapi? Na wengine wanaisahau. Ukiisahau lazima uinunue. Hizo 500 500 kila siku kwa mwezi unapata shilingi ngapi? 15,000. Unaipata wapi? Si bora nijinywe soda. Hata kama ananitisha kwamba ina sukari, mimi mawazo hayo sina ya kufa. Sina wazo la kufa. Kwamba mimi nikivaa kitambaa sitakufa. Sitakufa bali nitaishi. Naamini juu ya kile Mungu amesema, siamini kile ambacho watu wamesema. Ukipandikiziwa mawazo mabaya utakufa haraka. Kitisho kinatengeneza hofu. Hofu inazaa mauti. Habari mbaya yoyote. Kwa mfano hapa uletewe taarifa ukiwa humu ndani, unaona kasimu chara chara chara, unaona wanapiga, wanasema ngoja niende chooni. Unaenda chooni unakafungua, unakutana na habari mbaya. Ukikaa hapo tumbo, si umepokea taarifa mbaya? Ile taarifa mbaya ndio imetengeneza ugonjwa wa tumbo. Vichomi vinaanza hapo, taarifa mbaya. Kwa jina la Yesu, leo mawazo mabaya yanayonilisha udongo, yanayonilisha mchele, yanayonilisha mavi, yanayonilisha mkaa, yanayonilisha pemba, toka kwa jina la Yesu. Kataa, kataa, kataa tabia mbaya, mawazo mabaya ambayo yanatengeneza shetani. Maisha unayoishi hayo yanageuza maisha yako. Unakuwa wewe mzee, umezeeka, umekuwa kikongwe. Roho ya ukongwe na uzee, chomoka ndani ya mabinti. Wewe bibi kizee ambaye uko ndani ya wewe binti, leo chomoka. Bibi kizee, chomoka ndani ya wewe binti, toka kwenye mwili wake. Unaanza kuzeeka, unaanza kuwa mzee, sura inaharibika kwa sababu ya mawazo mabaya, na adui anajivika mwili wako. Nimesema matatizo yakikupagaa yanakuvaa, yakikuvaa unafanana matatizo, maana mawazo yako yanafanana jinsi unavyowaza matatizo. Toka ewe matatizo, toka wewe pepo, toka wewe shetani, toka wewe ibilisi, toka wewe mawazo mabaya. Kataa mawazo mabaya yaliyoshika maisha yako. Kataa hayo mawazo mabaya yaliyofanya mwili wako ukonde. Unakonda wakati unakula, unachujuka uso wakati we ni binti wa miaka 21, miaka 25, umechoka. Watu wakikuangalia wanaona umechoka. Wewe kijana umeseka. Mawazo yakatae. Kataa mawazo ya shetani. Kataa mawazo yanayomtengeneza ibilisi. Tabia chafu, tabia mbaya, uongo, mdomo umepinda sababu ya kula mapemba, madongo dongo, takataka. Kataa, kataa tabia chafu, kataa tabia mbaya, kataa maroho machafu, kataa. Huo mwili sio kula udongo, huo mwili sio kula mavi, huo udongo, huo mwili sio kula mchanga, huo udongo, huo mwili sio kula makungu, kula maugoro, matumbaku. Tabia chafu zikuachie, tabia chafu zikuachie, tabia mbaya zikuachie. Tamaa mbaya imejaa kwenye mwili. Tabia yoyote isiyotoka kwa Mungu ikuachie. Asante Roho Mtakatifu.
Jitakase. Jitakase. Mwambie asante Yesu kwa kunitakasa. Tabia mbaya, mawazo mabaya kwenye moyo wangu hayatakaa. Naliweka neno lako moyoni mwangu. Weka neno la Yesu. Weka neno la Yesu. Weka neno la Yesu. Weka neno la Yesu. Amen. Kaa.